Alilmu nurun yakdhifuhu Allahu fi qalbi man yashau min ibadihi. Ilmu ni mwanga, mwanga huu anampa mja wake amtakaye, na mwanga huu siku zote, mwanga huu ni tahara, haukai mahali ambapo hapako salama. Shakautu ila Waki'i sua hifdhi faarshadani ila tarkil maasi wa anba'ani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi. Maneno ya Alimamu Shafi'i, anamlalamikia mwalimu wake anayeitwa Waki'. Waki' ni katika wanafunzi wa Alimamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Alimamu Shafi'i anamwambia Waki', mbona kile nikijaribu kuhafidhi naona mambo hayakai kichwani, ilmu haikai kichwani. Waki' anamwambia, akamwelekeza kwamba acha maasia, acha madhambi. Kwa nini? Bi anna alilma nurun, kwa sababu ilmu ni nur, wa nurullahi la yuhda liasi, na nuru ya Mungu hapewi mtu anayefanya maasia. Nuru hii tutakuwa nayo tutakapokuwa tumehakikisha sisi ni watu tahara, yale ambayo Mungu hayataki tumeyaacha na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo Mungu anayataka. Na siku zote tukiwa tahara, basi Mungu tutakuwa naye. Siku tukijiona tumeharibikiwa, tujue hatuna Mungu. Turudi kwenye nafsi zetu, tuko salama. Tukijipata tuko salama, tuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba ya Rabbi, utupe taufiki na utupe nguvu tuweze kuacha maasi na madhambi. Mungu tunakuomba ya Rabbi, madhambi yote tuliyoyatenda kutoka siku tumebalighi mpaka leo, Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya tafsiri hii ya Qur'ani fupi, Mwenyezi Mungu tusamehe. Lakini ya Rabbi tunakuomba umri huu uliobakia ambao ni mdogo, ya Rabbi, kwa baraka za Qur'ani tukufu, kwa baraka ya nuru ya Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi utupe kinga na hifadha, kila kilichokuwa madhambi na maasi tusikifanye katika maisha yetu. Mungu ya Rabbi tunakuomba siku ya mwisho tunaondoka duniani, neno letu la mwisho liwe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wal afwa minkum, wassalamu alaikum, wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tahirin ma'a salawat.